Bwana, hatukuishia hapo Dida. Tukampigia sasa Lukamba mwenyewe. Twende tumsikilize Lukamba ana haya kumwambia H Baba. H Baba atafuta ukuta, egemea.
Lukawise.
Wewe hatari kiboko kabisa, nambari moja.
Kwema she wangu, kwema.
Sema niambie ndugu yangu.
Haupatikani siku hizi Mbezi Beach kwa Zena, kulikoni?
Niko busy kidogo na mambo ya kiserikali. Mambo fulani hivi, niambie ndugu yangu.
Dili zimeweza kuitika.
Tunajua bana watu harakati sisi bana.
Unamtegemea Mungu ama Mgambile Vedi?
Mimi Mungu mbele, Mgambile wa nini bwana mimi? Nitamjulia wapi Mgambile? Niambie ndugu yangu.
E bana, kinaendelea nini baina yako na H Baba?
Yule mzee mimi naona kama ni mzee fulani ambaye unajua wazee waliokata lingi wanakuwa wana akili zao kidogo zinakuwa kama vile sijui zimefanyeje yani. Unajua bana.
Kwani H Baba amefikia umri wa kuitwa mzee?
Sasa wewe unavyomuona wewe unaona kabisa ni mzee yule. Yaani yule si mzee jamani, ni mzee kabisa, ni mzee ambaye anakurupukia vitu vya vijana yani. Yaani umri ushaenda, baadaye atulie, ale familia, yeye anawaza masuala ya mitandao.
Bana, taarifa ametuambia kwamba unalelewa na mkeo mpaka gari yako inawekwa mafuta kwa pesa za mkeo. Hizi taarifa zikoje bwana Lukawise?
Bana, kwanza labda unajua anachoshindwa kuelewa kwamba gari yangu yenyewe tu ni star kuliko yeye. Yaani yeye gari tu ile alibeba ni star kuliko yeye mwenyewe. Au cha pili, yeye Chibaba hajawahi kuwa na mwanamke mwenye hela. Ndio maana yani hiki kitu unaona kama ni kitu ambacho ni ajabu sana yani. Kwa hiyo kuna ajabu gani mtu kama mimi kuwa na mwanamke mwenye hela? Yani mimi unaona ni ajabu gani? Star, some boy, nini? Kwa vitu vidogo sana.
Wasafi, Wasafi FM.
Malipo ya kodi kwa awamu mwezi Septemba 2022. Ewe mfanyabiashara, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inathamini sana mchango wako. Hivyo unakumbushwa kufanya makadirio kulipa kodi yako ya mapato kwa awamu pamoja na kodi nyingine za mapato kabla au mnamo tarehe 30 Septemba 2022. Pia unakumbushwa kuwasilisha ritani za kodi kwa wakati. Kumbuka, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Ni ule utamu wa burudani ya asili umefika. Beba firimbi, ngoma mpaka marimba, tutengeneze mdundo mmoja. Hii ni Tulia Traditional Dance Festival. Njoo tushuhudie mashindano ya ngoma za asili ndani ya jiji la Mbeya, na bingwa wa mashindano haya atapata zawadi kemkem kutoka kwa taasisi ya Tulia Trust na washirika wake. Shughuli hii ni tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika viwanja vya Airport ya zamani jijini Mbeya. Tulia Traditional Dance Festival 2022, tunasema tuenzi utamaduni wetu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0752668006 au 0767860515. Tulia Traditional Dance Festival 2022 Mbeya, nipa ubie.
Kwema.
Sema niambie ndugu yangu.
Haupatikani siku hizi Mbezi Beach kwa Zena, kulikoni?
Niko busy kidogo na mambo ya kiserikali. Mambo fulani hivi, niambie ndugu yangu.
Dili zimeweza kuitika.
Tunajua bana watu harakati sisi bana.
Unamtegemea Mungu ama Mgambile Vedi?
Mimi Mungu mbele, Mgambile wa nini bwana mimi? Nitamjulia wapi Mgambile? Niambie ndugu yangu.
E bana, kinaendelea nini baina yako na H Baba?
Yule mzee mimi naona kama ni mzee fulani ambaye unajua wazee waliokata lingi wanakuwa wana akili zao kidogo zinakuwa kama vile sijui zimefanyeje yani. Unajua bana.
Kwani H Baba amefikia umri wa kuitwa mzee?
Sasa wewe unavyomuona wewe unaona kabisa ni mzee yule. Yaani yule si mzee jamani, ni mzee kabisa, ni mzee ambaye anakurupukia vitu vya vijana yani. Yaani umri ushaenda, baadaye atulie, ale familia, yeye anawaza masuala ya mitandao.
Bana, taarifa ametuambia kwamba unalelewa na mkeo mpaka gari yako inawekwa mafuta kwa pesa za mkeo. Hizi taarifa zikoje bwana Lukawise?
Bana, kwanza labda unajua anachoshindwa kuelewa kwamba gari yangu yenyewe tu ni star kuliko yeye. Yaani yeye gari tu ile alibeba ni star kuliko yeye mwenyewe.
Au cha pili, yeye H Baba hajawahi kuwa na mwanamke mwenye hela. Ndio maana yani hiki kitu unaona kama ni kitu ambacho ni ajabu sana yani. Kwa wewe kuna ajabu gani mtu kama mimi kuwa na mwanamke mwenye hela? Yani wewe unaona ni ajabu gani? Star, some boy, nini? Kwa vitu vidogo sana. Akali.
Kwa hiyo kipi ambacho kimejificha Watanzania wakitambui baina yako wewe na H Baba mpaka mnarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, Lukamba?
Kitu ambacho hakijui ni kwamba H Baba anatafuta ugali. Tatizo ni nyota, nyota yake yani ndio hivyo, yani fifia. H Baba anatamani kuchukua nafasi ya Baba Levo. Ndio maana unakuta sometimes anakuwa anatamani kufikia ile nafasi ya Baba Levo, lakini wapi, nyota hairuhusu. Unajua H Baba ana radhi ya nani? Ana radhi ya Juli Tax. Kama unamjua Juli Tax. Juli Tax ndo mzazi wake, unaelewa?
Ndio.
So yule ana radhi, yani kubishana na watu wenye radhi ndugu yangu ni tabu tupu yani. Huwezi kuelewana ndugu yangu.
Okay, basi tukajua kama kuna jambo ambalo limejificha chini ya kapeti baina yako wewe na H Baba.
Hamna, mimi naona kama anatafuta umaarufu tu, anatafuta pa kutokea, kwa sababu wewe mtu kama H Baba ukaanza kuingilia kwenye mambo yangu ati kujifanya kama wewe ndo unanijua sana, yani kama wewe ndo unanijua sana Wasafi kuliko mimi ninavyojua. Mimi naona kama vile anatafuta umaarufu tu. Baba anataka atoe ngoma, huwezi jua, si unajua? Baba anataka kutoa ngoma yake mpya, anaona pa kufia ni wapi, anatafuta sehemu ya kufia. Sasa hapa amechemka ndugu yangu, kifupi yani.
Amesema kwamba anatamani akuombee msamaha kwa Bigi uweze kurudi.
Mimi huyo, yani wewe baba, mimi Bigi ambaye naongea naye kila siku, hata naongea naye vipi? Yeye mwenyewe kwanza kuongea na Bigi aongee naye. Muongo huyo, haongei chochote na Bigi. Muongo kwanza anakaa futi 900 na kama anaongea na Bigi atume screenshot hapo. Mimi nakufa hapo, yani najinyonga yani kama akiweza kutuma yani. Atumi, hana lolote anachati naye, hana chochote. Yani sio mtu wake karibu bwana, mtu wake hana ukaribu wote na Diamond. Huyo ni chawa wa mwisho kabisa yani, ambayo grade ya mwisho kabisa. Wala ana mahusiano yoyote, wala ana ukaribu wote. Muongo anatumia hiyo njia kama kuonekana kama vile yuko karibu ili awapige hela watu wengine. Muongo huyo, muongo.
Hivi Lukamba, haya maneno mnayorushiana mjachukuliana kweli wanawake nyinyi?
Mimi chukulia mwanamke na huyo mzee. Sio type ya mke wangu hiyo. Hiyo ni type.
Unamwambia nini H Baba Lukamba wewe?
Atafute hela, ache makasiriko, atafute hela mzee, atafute hela. Ukiwa huna hela, tafuta hela, ache makasiriko. Utawachukia kila mtu, roho za kimaskini hizo. Mtu akiwa na roho za kimaskini ndo anakuaga hivyo, anakuaga na roho fulani za kimaskini sana, yani zinazosumbua. Hawataki kuona movement ya mtu akipafa akienda vizuri nini, wanataka wote yani mshushane, mkae level moja. Sasa haiwezekani. Ushaishaga huko enza mpenzi bubu ni leo babu.
Basi mimi niseme asante sana kwa time ya kwako. Nitapitia hapo Sinza Vatican kuja kupiga picha mbili tatu hivi nini na mimi ni wake Easter.
Bwana karibu sana bwana Nkali, tuko pamoja sana mzee wangu.
Nimesikia na watafuta wapiga picha bana. Mimi siwezi kupata nafasi.
Sasa wewe sisi kwa ajili mamluki wewe chawa wewe toka hapa.
Haya, anaitwa Lukamba huyo, kama tulivyoweza kumsikiliza hapo.
Lukawise.
Da. Haya, hiyo ni bifu ya kati ya H Baba pamoja na Lukamba ambayo inaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii huko. Labda mwenzetu una lipi la kusema?
Nani huyu Lukamba? Lukamba yeye afocus kwenye kazi zake, afanye kazi zake, maneno yapo. H Baba hana haki ya kuongea kwa sababu kama watu wengine kutupiana maneno tumeshazoea kwenye mitandao ya kijamii. Pia H Baba labda anatafuta target ya kutaka kutoa wimbo wake uende mjini kama alivyosema Lukamba.
Ndio.
Kila mtu ana target zake katika mitandao ya kijamii vile, ili mradi tu wasivunje sheria za nchi, wasifikie pahala mpaka kudhalilishana, kufikia kwa wazazi na watoto huko hapana.
Ndio. Isifikie pahala.
Nyie tupianeni vijembe kwa sababu Wambea tunapenda hayo mambo. Tunapenda sana tu.
Kabisa.
Lukamba na H Baba wameingia kwenye bifu, basi bifu liendelee lakini isivuke mipaka.
Hilo ndo ambalo tunawaomba jamani, lisiingie kwa wazazi wala watoto. Nyie endeleeni kupambana tu.
Wala watoto.